Nyanyarukia, nyanya vituko nyanyarukia, nyanya maringo nyanyarukia, nyanya kibibi nyanyarukia. Nyanyarukia, nyanya vituko nyanyarukia, nyanya maringo nyanyarukia, nyanya kibibi nyanyarukia.
Mbotela, unifika hapa.
Mama, mbona sikuelewi mama?
Nakwambia unifika hapa mimi.
Nikufika hapa na nini? Mbona sikuelewi?
Tabia gani utaonyesha hapa?
Mama, mimi sikuelewi mama.
Wauliza ipi? Huu mtaa mzima unavyosengenywa wewe huanze kuangalia.
Mtana naongewa mengi mama, sasa mimi nitakuwa najua yote.
Mbona tembea na bibi za watu lakini wewe?
Sasa mama, kama wamekuja wenyewe mimi nitafanyaje eh? Mimi wakija mimi nafagilia tu, nafagilia tu. Fagilia.
Yaani wewe una heshima na bibi za watu, mara waonekana huku, mara waonekana kule, una heshima. Tembea na huyu na huyu, huna haya.
Sasa mama, kama wamekuja wenyewe mimi nitafanyaje eh?
Wacheka, wacheka nini wewe? Wacheka nini sasa kutuaibisha?
Mama, lakini baba yako mama unapenda kubonga sana, yaani unapenda kuongea sana ni kama umemeza MP3.
Hebu ndo hapa. Ndo, songea karibu.
Nje fanya nini hapa?
Njoo hapa.
Nje fanya nini hapa?
Nakwambia ndo karibu, ndo karibu.
Hapa.
Wajua Mbotela umenizoea.
Mama.
Mbotela umenizoea. Umenizoea kwa nini?
Nimekuzoea nini sasa mama?
Mbona una heshima wewe? Wewe unapata bibi za watu kwa nini huoni wake wako?
Wamkuja wenyewe sasa mimi nilikuwa nitafanyaje mama? Na mimi mlizana.
Yaani uanze kufikiria wewe kwanza wewe hapa katika nyumba hii wataibisha.
Kuna nini hapa?
Si umwangalie jinga.
Mbotela umefanya nini wewe?
Hujasikia kuanzia jana na juzi kwamba huyu atembea bibi za watu.
Mbotela, Mbotela wewe. Hujui wake za watu sumu wewe.
Baba niache na wewe mama niache.
Mbona umpigi huyu mtoto wewe?
Wajua huu Mbotela umenizoea.
Ah.
Mbotela mbona huna heshima wewe?
Sikizeni bwana, wakati wenu ulipita, eh? Mambo yenu yaliisha bwana.
Nakuuliza swali. Tahamalini hapa.
Nipeni pesa basi nihame.
Pesa za nani upewe pesa za nani wewe?
Wataka pesa? Haya, ondoke.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Toka hapa. Toka.
Ondoka nende zako.
Toka.
Niacheni na mambo yangu bwana.
Ondoka nende zako.
Kwenda huko.
Niacheni na mambo yangu bwana.
Ondoka nenda.
Ah. Fuateni mambo yenu bwana.
Ana adabu huyu.
Ile siku utakapatikana na bibi za wenyewe ndio utajua sometimes maharagwe husaidia. Ole wako wewe.
Huyu mtoto mjinga sana.
Waona kutembea bibi ya mtu ni maana sana. Waona raha sana. Wewe naye pia naye gora moja.
Ngora moja gani? Mimi nina mke mimi.
Jinga, hata mimi na bwanangu yuko Dubai.
Yaani una bwana mwingine?
Jinga.
Haya, mimi kazi yangu nini hapa?
Lisha kuku hapo.
Kwani wakukua nani hawa? Si hawa wakukua kwa hawa.
Walisha kuku hata una haya. Walisha kuku badala wanone wanaona wewe.
Sasa mimi sina mke.
Yaani unakula mpaka wishwa wewe.
Wewe unanzoea wewe, unanzoea.
Jinga. Ah, kwenda. Nini? Taipeleka wapi kwani?
Mimi naja hapo.
Ndo. Vuka. Vuka. Vuka.
Haya, nakuja, wasemaje?
Naangalia kuku.
Kitambi.
Ah, baby.
Niambie.
Mbona umepotea hivi?
Wewe ndo nipotelea mimi ndo nakupotea vipi?
Hapa kwangu sasa dukani uje wewe.
Mimi ndo nikuulizie kwa nini uje kibandani kwangu siku hizi?
Sasa kibanda chenyewe siku hizi mpaka machokora hajakula, mimi nifanye nini huko?
Wivu huo.
Sio wivu, unajua mimi bwana kitambi ni mtu na heshima zangu bwana. Nije nikae wewe kama kweli wanipenda, njoo unipikie hapa ndani. Ama upike uniletee ngeli hapa hapa.
Hebu tuyaache. Ujumbe wangu uliupata?
Ule vile vitu.
Ah.
Nakuwekea, alikuwa anasubiria pesa.
Ah, pesa nitakupa bwana, siwaelewa.
Ah, wewe Remo ushanizoea sasa. Wewe juzi kuja ukachukua vitu hapo kwa dukani nikakuletea vitu, ukasema hivyo hivyo utaniletea. Nikakwambia haidhuru, njoo baadaye, hukuja.
Lakini sina kulipa.
Ukamtuma yule mtoto wa jirani yako pale, nikampatia vitu. Pia hivyo hivyo hujanilipa mpaka leo.
Juzi sijui ulikuja ukala chapati na maharage ulijilipa.
Ah, sasa wewe biashara gani bana?
Ah, wewe bwana, tuyaache, mimi oga nakulipa.
Mzigo mzima kwa chapati mbili na maragwe.
Wewe nipe bwana kitambi, nitakupa pesa zako bwana. Uniamini kwani mimi?
Ah, utanifilisi wewe.
Mimi siwezi kufuliza, nipe basi nitakuletea.
Wewe nipe pesa, mzigo wako ushakuwekea huu hapa, nipe pesa.
Nitakupa nawe mzigo wako bwana. Kwani uniamini mimi?
Vitu vyako hivi hapa nishakuwekea. Eh?
Umeniwekea mimi na nini?
Hapa ninaweka unga huu unga ngano. Natia mafuta yale. Eh? Vitunguu pia ninakuwekea hivi.
Na maharage kwa?
Maragwe si haya ninakuwekea, lakini maragwe mpata kilo 1.5.
Mimi nakwambia nataka kilo 2 kwa ndio nataka kilo 1.5.
Sikiza Rema, ukiwa nilipa vizuri vitu vile vimeisha, nataka niongeze stock. Ndio maana kwamba unilipe dukani.
Haya. Sawa, mimi nitakuletea pesa zako.
Rema kanani wanikoroga mtoto wewe.
Sikukorogi bwana, nitakuletea.
Lakini haidhuru, unajua bana wewe ni mtu wangu bana.
Ehe.
Sasa wewe fanya hivi, huu mzigo wewe chukua, ushaelewa? Alafu baadaye baadaye zile sehemu zetu wewe njoo, sawa?
Na kuheshimu kitambo, nakupa heshima yako. Yaani imekuwa ni mali kwa mali tunalipana.
Sasa ukija kwani ndio kuvunja heshima ukija.
Ndio nakuuliza, imekuwa ni mali kwa mali tunalipana hivyo?
Sasa shida iko wapi?
Mimi nishakwambia pesa zako nitakuletea. Wewe niamini, pesa zako nitakuletea. Na kiendacho kwa mganga hakirudi. So kimeingia kwa mganga kurudi ngumu.
Sasa hivi kwa mganga wewe.
Eh? Yaani wanaona mimi ni mwanamke mwepesi sana, unaniambia vile unavyotaka wewe, si ndio?
Chukua. Ah, bora nawe wajifanya huelewi nawe.
Ah? Sielewi nini?
Pesa mimi nishakwambia usinipe, chukua. Wewe njoo tu baadaye baadaye uje
Nimekwambia nitakupa pesa zako, usiniambie mambo kuja usiku.
kama tupigishana kelele uwezani, wewe niachie vitu vyangu.
Nimekwambia pesa kiendapo kwa mganga hakirudi. Kwa hivyo hichi kishaingia kwa mganga, kurudi ni tabu.
Sikiza Rema, wewe leta hizi vitu hapa.
Nimekwambia nitakuletea bwana pesa zako, sawa?
Sasa mbona ndio kwa mjeuri sasa?
Sijakuwa mjeuri, nimekwambia pesa nitakuletea, nishakwambia pesa nitakuletea. Ala, wewe vipi wewe lakini wewe? Nishakwambia pesa nitakuletea, nitakuletea, nipigia kelele tu hapa.
Sana sana.
Karibu kae.
Fauzia, si unakaa Dubai hapa? Hapa ni Ulaya kabisa.
Kwani wajua leo kama naishi Dubai? Kijiji mzima natambulika mimi wewe.
Yeah.
Niambie.
Ah, safi.
Wewe, vipi wewe? Unafanya nini?
Nini sasa?
Mbona unaweka mguu mezani?
Ah, si kawaida tu hii.
Hebu songa huko. Songa huko.
Sawa. Sawa.
Umekufuata nini hapa?
Si kukutengenezea TV?
We, chunga sana.
Sawa.
Sasa mimi TV yangu ni mbovu.
Ndio.
Tangu jana sijaangalia kipindi changu.
Malikia kama wewe hujaangalia TV toka jana? Toka jana?
Ndio maana tangu jana ndio maana nimekuita nitengeneze TV.
Ah, hiyo ni mbaya sana. Eh? Mimi sasa nakwambia nimekuja hapa kukutengenezea TV. Eh? Kwa hilo usiwe na shaka. Mimi nitakutengenezea, mimi ni mashuhuri. Eh? Mama Fatuma tu hapa hapa juzi, Mama Fatuma alikuja hapa akaniambia nimtengenezee TV yake, nimtengenezee TV na redio yake. Zote zinafanya ziko shwari kabisa. Eh? Kwa hiyo mimi kwangu wewe.
Sawa basi kama ni hivyo unatengeneza TV kwa sababu tangu jana mimi sijaangalia kipindi changu.
Ah, vibaya sana sasa malikia kama wewe alafu umekuja hapa hujaangalia TV siku nzima inakuwa mbaya sana. Eh? Unajua mimi kama sasa hivi unajua nimereform. Sasa hivi nimereform kabisa. Sasa malikia kama wewe kuwa hapa peke yako inakuwa vibaya. Inafaa sometimes mtu anapitia anakupa company.
Company ndo nini sasa?
Yaani kama vile umeboeka, yani mtu anakuja anakupatia anakupa barafu ya moyo.
Huna adabu. Wewe, hebu mpaka. Nimekuitia unitengenezee TV. Huna adabu. Huna adabu.
Ah, sawa basi.
Wewe na heshima wewe.
Ah, sawa.
Mjinga sana.
Sawa, nisamee TV hii ndio kuna shida gani?
Hebu mpaka kudani. Hebu mpaka.
Bila hata mimi.
Mwangalie.
Hata sijali.
Utengeneze TV simama. Sawa.
TV tu.
Sawa.
Simakwambia nakutengenezea.
Nyarukia jamani. Nyarukia jamani.
Sikiza Rukia, wewe umezoea sana wewe, umezoea sana.
Kwani uambiliki?
Sikiza, nyamaza. Hata sisi kuwa kwamba hii mali yote hapa yako haimaanishi mimi ni mume wako. Mimi ndiye babake Athmani.
Nakuulizaje kwani?
Nyamaza! Mimi ndiye babake Athmani na mimi ndiye babake Mbotela, ushasikia? Lazima unipe heshima kama mwanamume, ushasikia? Wewe umezoea sana wewe. Umesahau 1954 vile nilivyofanya.
Basi yameisha.
Wewe utakuwa mtu wa nne, watatu chini, wewe utakuwa wa nne, ushasikia?
Yameisha.
Mimi nakugonga na hii kabisa wewe.
Yameisha.
Mimi unarudhi sana.
Ah, moyo wangu.
Unajua mimi naweza kasirika nikawa kuku kama kila mmoja kawaua wote.
Moyo wangu kukupenda wewe. Moyo kukupenda wewe. Kukupenda wewe si moyo kukuata. Kutaka kujua moyo wangu kukupenda wewe ae.
Haya, huyo Celine Dion hapa ameingia saa ngapi?
Wewe mambo yako uzee wa mtaa, mzee wa mtaa huko. Ushasikia? Usiutate uzee wa mtaa hapa nyumbani.
Na kuheshimu sana. Mimi nimechoshwa na haya mambo ya mwana wenu Mbotela haya.
Haya, mwaga lipi Arabi?
Haya maana hayo mara uzungumza mlangoni, usiingie ndani huku. Ingia ndani kama mwanaume uzungumze.
Sikiza niwaambie bana.
Sema
Kesi za mwana wenu nani Rukia mimi amenichosha kabisa nyumba hapa.
Amebwaga lipi? Amebwaga lipi tena?
Mwana wenu Mbotela bado anafuata wanawake wa watu.
Sasa nasemaje? Naam. Kama yeye Mbotela ni tabia ya kupata bibi za watu. Hivi angalikuwa ni yeye ndio anafanya vile, mngesema oh, sasa afuata wengine pia lalamika. Akufuate wewe.
Fanya heshima wewe. Wasikia? Pamoja na hayo, lakini mimi nawaambia hizo kesi za mwana wenu mnasije kwenu sasa. Kwangu sizitaki tena.
Umefanya kesi kama hiyo sasa hivi hapa. Sikiza, wewe ndio mzee wa mtaa. Hayo mambo ya Mbotela wewe, ni mambo yako wewe ya mzee wa mtaa, fanya wewe.
Na mimi nawaambia nyinyi, wazungu walisema what goes around wali.
Sound. Sasa nikuulize wewe mke wangu, tabia hizi za pepo wa marinda baina mimi na wewe, nani mwenye pepo wa marinda? Kwa sababu tabia hizi za Mbotela aidha zimetoka kwangu au kwako. Ni
Mimi kesi za kipuzi zimenishinda sasa. Hata nikwambie. Kwanza hata sikusikizi.
Eh? Nyarukia jamani.
Rehema, mtoto mzuri Rehema.
Rehema, mtoto mzuri Rehema.
Rehema, mimi nakwambia Rehema.
Rehema Rema, huyu Rema huyu. Mwaka huu lazima uwe women rep.
Oda, yani huyu lazima women rep, yani mimi nitakupa kura, alafu kamanda pia atakupa kura. Kwa maana yake wewe unakuwa mwakilishi wa wanawake.
Eh? Alafu nakwambia hayo madera yako makali makali.
Tutakupa
sisi.
Mmemaliza? Mmemaliza?
Sasa mbona tukusifu alafu tujia juu?
Unajua muongea sana. Jana mkuja hapa mkanibia jiko langu na maamri yangu. Leo pia mkuja kunibia tena.
Sisi hatuibi vitu vidogo vidogo ati maamri sijui nini. Sisi tuiba shamba la mtu twalitoa hapa afu twalipeleka pale.
Alafu tuiba madhahabu.
Alafu kuhusu madera, madera sisi twaletoa kutoka ng'ambo. Babangu yuko Swizi na huyu babake yuko Italy.
Italy gani? Budangu yuko Kisumu.
Si ndio huko huko.
Angalia hata mjielewi. Mwaiba madhabu mngekuwa hali. Hebu jiangalieni vizuri. Kuanzia juu mpaka chini, jitazameni mwanzo.
Mimi sop mbona?
Cheki kwani bonge la swagi.
Sisi mwanangu tuweza kukulisha wewe, tukakuvisha, tukakufanyia kila kitu.
Kunilisha nyinyi mzalisha mimi.
Wewe nakwambia kwanza hizi viatu tu hizi tu hivi nikiuza na kufungulia hoteli.
Tena sikizeni nyinyi. Nyinyi ni watu wa kunilisha mimi na kunivisha na kunywesha nyinyi. Nyinyi watu wawili nyinyi.
Wewe mwenyewe ujipiga na mimi lakini ogopa kuniambia.
Mimi nijipige nawe kwani nakuwa ngoma nijipige na wewe? Oya, usipalale hapa, si kitanda hii meza.
Sikiliza nikwambie Rema, tuheshimiane Rema, tuheshimiane.
Nakwambia usipalale kidole hicho, kidole hicho.
Mbona wampiga?
Tuheshimiane.
Achana naye mwana, achana naye, achana naye mwana, achana naye mwana.
Usipalale hapa, hii meza si kitanda.
Achana.
Halo.
Tulia wewe, si
Nakwambia usipalale hapa, hii meza hii.
Sikiliza. Rema, nitakufanya kitu kibaya mimi Rema. Nitakufanya kitu kibaya.
mwana, mwana, mwana tulia mwana, mwana tulia, si utulie wewe.
Nini atazalilishaje?
Wacha kupalala hapa, si kitanda hichi eh.
Tulia, shakuzuia, shakuzuia mwana, tulia, tulia.
Nizuie basi. Ushanzuia. Poa.
Tena sikizeni. Mkimwona wewe Mbotela mwambie alete pesa zangu.
Tuko mapikipiki posta sisi.
Kiposta sisi.
Sijui.
Kama wataka tukuletee Mbotela hapa, tupatie kitu kidogo.
Nini kitu kidogo mwanangu? Huyu wetu.
Tukatie, mwache tukatie.
Sikiliza kamanda, huyu wetu huyu kama vipi wetu kate chapati mbili kojoa, chapati mbili kojoa.
Kwa hivyo kupiga kelele kote hapa mlikuwa mnataka chapati mbili.
Wewe si wetu Rema.
Mmenipa pesa? Mmenipa pesa na wauliza?
Rema. Tutakuletea naye Rema.
Oh, mnataka chapati mbili.
Chapati mbili mbili.
Pigeni magoti.
Mambo gani Rema?
Ndio mambo hayo hayo, piga magoti hapo chini.
Tupige magoti barida. Kamanda tupige, tupige.
Pigeni.
Poa.
Sijaambia mpige makofi kama mko kanisani. Piga magoti chini.
Itakuwa ngumu.
Watu zengua
Watuchukuliaje?
Si mwataka chapati?
wewe. Wewe watuzengua sisi watu wazima.
Watuchukuliaje? Sisi
Paondokeni kama mna ampigi magoti chini, paondokeni.
si majembe. Nini?
Paondokeni pawe peupe hapa.
Uwezi tuletea hizo wewe.
Safisha mnada hapa pawe peupe.
Nini?
Mimi nakwambia
Nasema ondokeni, ondokeni.
Tulia basi, usinitandike basi.
tulia basi, usimpige.
Ondoka.
Tulia, tungoje.
Sema sawa basi,
Tokeni hapa,
Ngoja Rema, mambo gani
sawa.
tokeni hapa.
Twende kamanda, twende basi basi basi.
Twende mwana, twende.
Toka, toka.
Twende mwana, twende mwana, twende mwana, twende.
Toka. Waangalie vile. Hamna kazi ya kufanya kuja kuiba tu. Pia thermos pia washabeba. Hao vijana wa siku hizi hata hawana akili. Yaani wankaa tu hapa dakika hizi hizo wamebeba thermos. Hai.
Nyarukia jamani. Nyarukia jamani.
Eh?
Kitu rahisi.
Hii kitu ni hii tuna fix tu kidogo hapa na kitu inawaka.
Imagine, na nimehangaika.
Songea basi uone ni hapa, songea tu hapa. Sasa una fix tu hapa. Songea karibu basi uone, songea hapa.
Mke wangu, ni nini kinachoendelea kati ya wewe wazimu na wewe mwehu?
Sasa nitengenezee TV mume wangu.
Nani anakutengenezea TV? Huyu. Huyu ni fundi wa TV.
Kwani hujui?
Wewe kijana kuja hapa. Wewe nimekuita njoo hapa. Sogea hapa nimekuita. Sogea hapa bana nimekuita. Hebu kaa chini, kaa chini.
Unamtakia nini mtoto watu?
Wewe wakafanye kwaka kwenye kochi kule kuna makochi wewe. Hakuna wazimu hebu wewe.
Wanumiza mzee, ai wanumiza mzee.
Wewe wafanya nini kwa nyumba yangu?
Ai ai ai.
Nipe tepu hiyo.
Wanumiza mzee. Mzee.
Nipatie tepu.
Ai ai ai, wanumiza.
Nimekwambia nipatie tepu.
Ai ai.
Wewe mwanamke lete tepu, acha wazimu wewe.
Unataka kufanya nini?
Wanakuja kwenye nyumba za watu hapa lete mkono.
Ai.
Wanakuja kwenye nyumba za watu alafu na mchezo hapo wewe. Wanachukulia maisha rahisi rahisi. Utoke huko unakotoka uje ingia kwenye nyumba ya watu, unataka kula raha za wenyewe.
Mamangu nyanyarukia mzee.
Shuwaini utajua mwenyewe. Wewe ungeuliza kwanza hapa mjini kuanzia Msambweni mpaka Lamu. Mzee Sefu na Barisheba Mwandoni na leo Kishada wananijua mimi.
Sasa unamtakia nini wewe mama?
Hebu inuka.
Ndio mzee, lakini samehe.
Wewe inuka.
Nisamehe mzee.
Nikusamee inuka. Waletea mimi wazimu kwenye nyumba yangu?
Eh?
Eh?
Nilikuwa natengeneza TV mzee.
Kalete leso.
Ufanya nini leso?
Nenda kaniletee leso nimekwambia.
Sawa.
Kimbia ukalete leso. Wewe ndio utakiona leo cha mtema kuni wewe.
Ndio mimi mtu Rukia.
Shiwaini. Mimi sitaki kujua.
Sina ubaya mzee, sina ubaya mimi Eh?
Wewe utajua mwenyewe. Leta leso. Mfunge kibwebwe. Mfunge kibwebwe nimekwambia.
Kibwebwe, kibwebwe ndo nini sasa?
Mfunge kibwebwe.
Haya sawa.
Nimekwambia mfunge kibwebwe huyu.
Kibwebwe ndo nini sasa?
Mfunge kiunoni.
Oh.
Funga kiunoni. Shuwaini kabisa. Nyinyi mnaleta mchezo, nyinyi mkiwa na nyumba nzuri nzuri, mfunge kiunoni. Huyu mwanamke. Ngoja mfunge mwenyewe. Simu kabisa. Mchezo wewe. Mambo mchezo kwenye nyumba za watu, nyinyi mkiona nyumba nzuri nzuri mnadandia dandia tu, mnafikia maisha rahisi rahisi. Eh?
Bora unamtesa hivi?
Simama hapa, mwimbie huyu.
Ate?
Mwimbie huyu.
Bora unamtesa sasa?
Mwimbie huyu acheze kiuno.
Haya sawa nitamwimbia.
Huyu lazima acheze kibao kata leo.
Haya sawa.
Mwimbie.
Sawa nitamwimbia.
Mwimbie.
Haya.
Nao ukimbua na kata kiuno.
Ndio mzee.
Oa mwanamke imba.
Sawa nitamwimbia. Adhowiyo kurbadu faidu makenayani.
Kata kiuno. Wewe kata kiuno ukiwa serious, usilete mchezo.
Adhowiyo kurbadu faidu makenayani.
Hebu inuka wewe. Hebu inuka.
Jamani, warijai badanaye nikuwash.
Kata kiuno, kata kiuno ukinitazama. Tazama kata kiuno. Eh? Tazama sura hii ujue mimi ndio mzee Sefu.
Keenayaane. Markii keligay tashaday.
Hebu simama hapa vizuri.
Go'aankii waxa bora unamtesa mtoto wako jamani.
Simama kata kiuno. Wamwonea huruma.
Na mbona Rumi eh?
Sasa hii ni jela. Sinema yenyewe ni kwa mama yako Berukia na utaenda.
Warijai badana.
Ah?
Twende.
Mzee, ishia hapa hapo.
Wewe.
Ishia hapa hapo.
Washindana kwenda.
Nakuomba mzee, ishia.
Washindana kwenda.
Burhan ceebayn.
Niombe msamaha mzee.
Burhan ceebayn.
Wewe twende, waombe msamaha katika twende.
Ya badana afnika muwash. Eh? Rehema amekuroga si ndio? Chapati na maharage umekula. Eh, tosha. Hiyo ndo basi. Usharegeka. Ngojea nitafute simu. Ai. Usharoga huyu na Rehema. Ai ai ai. Sasa nipigie nini jamani? Ai ai. Wai wai. Yule mzee alikuwa anaitwa nani jamani? Babake. Mzee wa jiji. War telefoonka qabo. Shika simu. Shika simu tafadhali. Eh, mzee Mjidi. Ujambo? Mtoto wako magaciisa lahay. Mtoto wako alikuwa anaitwa nani? Botela, Botela ameshikwa. Eh? Botela Sefu ndo amefunga funga na kamba ameenda naye, tafadhali shika yeye. Ah, nakwambia hivi, Sefu amemchukua nini Botela, amemwona ndani ya chumbani kwangu. Si chumbani, sit room, sit room. Nimekwambia nini? Nyumbani sit room, alikuwa ananitengenezea TV. Sefu akaja. Amemshikashika mguu mpaka kwa chini, sijui wapi. Ameenda naye jamani. Sijui amepeleka wapi. Tafadhali. Mimi siko ndani. Maxaa dhahday? War nyanya Ruqya ma naqaanin telefoonka si fiican u sheeg. Eh? Sijui ameenda wapi?
Eh? Nyarukia jamani.
Mahaba kwangu yamezidi.
Mzee Majidi mwenyewe.
Rehema. Vipi?
Ah, karibu eh.
Shukrani. Habari mzee?
Ya, salama salama. Hai, vipi?
Naona una raha leo kweli.
Ah, kwangu yamezidi. Hai, nieleze.
Nieleze wewe.
Hebu kwanza chapati ziko hapo?
Chapati ziko na maharagwe.
Give me.
Wataka ngapi?
Na eh?
Tu wataka ngapi?
Weka hizo hizo zilizoko hapo. Changanya na hiyo dunga maharagwe hapo.
Si haragwe, maharage.
Ah, we ni hiyo hiyo wazungu waita rugbe. Lete lete mara moja.
Haya bwana.
Kwanza nikwambie Rehema, huu mtaa mzima wote hauna mwanamke ambaye ajua kupika kama wewe hapa.
Haya wanzengua.
Ukipika kitu chako wewe hakika nakwambia ni kitamu sana. Hebu lete lete hapa mara moja kwanza. Maya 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 maya. Maji yako wapi?
Haya hapa.
Wewe Rehema, shingo yako ya upanga wewe. Pua hiyo ni ya bata.
Na masikio je?
Papuri. Wewe una tabu kweli.
Ah, Mzee Majidi bwana.
Ndio hivyo. Wa maji maji maji.
Taratibu basi Mzee Majidi.
Ah, taratibu za nini? Eh? Hii yaitwa msondo. Kula. Mbavu nazi.
Kwa una njaa siku ngapi?
Oh.
Ah.
Umetia kiubu humu?
Nitia kiubu.
Unaona? Ah, ungetia kiubu ungekuwa hiyo. Ndio maana mimi nakwambia kaa hapo.
Hebu usinichekeshe na makofi.
Ndio maana mimi nakwambia wewe hakuna mwanamke mrembo kama wewe hapa anayejua kupika.
Haya maji haya.
Mdomo wa bata huo.
Wewe kwa kuongea ni nani basi?
Wewe mimi kule kutoka kule kote kuja hapa. Si kwamba nina njaa.
Unajafuata nini?
Mimi I need you. Ni hata nashindwa ukifika usiku usiku hakuna mtu aone anaona mwingine.
Situone hivi, si binadamu usiku hatuoni. Unaondoka tu unakuja kule kwangu unaingia. Basi asubuhi unakuja fungua kazi yako.
Mimi nina nini mzee Majidi?
Wewe ni mrembo.
Wewe kwani hujaona wake?
Hebu nani? Hebu tia mkono hapa.
Simu yaita.
Tia mkono hapa. Wote mkono nani? Iwashe mara moja. Halo. Kuna nini sasa? Ha? Sasa mimi niko wapi huku? Mimi niko mahali tofauti huku. Ah. Hebu sikiza. Wewe ningojee mimi naja, hakuna wasiwasi. Ah. Nisubiri naja, nilikuwa niko mahali naja. Nyinyi mzuieni. Ah. Haya haya. Hebu leta.
Kuna nini tena mzee Majidi?
Kushanguka sasa huko.
Nini?
Ni Mbotela ameshikwa na mkemba huko.
Mbotela na nini?
Eh?
Si tushayazoea haya Mbotela bwana.
Haya mambo ya kuzoea. Je, huyu mtoto mimi hata ananishinda. Sikiza, mimi nakimbia mara moja alafu nitakuja. Sawa sawa. Ai!
Na hizi chapati mzee Majidi.
Ah, chapati za nini? Shika. Wazungu wasema to be continuance. Nitarudi sawa? Wacha nifanyie, mbone sishikwi na wewe hapa, shikwa yeye tu saa yote huko. Ah! Bure kabisa huyu.
Bibi eh!
Bibi.
Bibi eh!
Birukia.
Mama! Nauliwa mama!
Birukia, hebu toka kidogo hapo.
Nauliwa mama!
Hebu toka.
Mbona kuna nini?
Hivi ndio mnavyomfundisha huyu.
Kumfundishaje?
Huyu Shuwaini ndio mnavyomfundisha.
Mbona amefunga kibwebwe?
Amecheza kibao kati.
Ati nini?
Amekata kiuno huyu nyumbani kwangu.
Akata kiuno.
Amekata kiuno.
Kisa
Nimemfumania na mke wangu Birukia huyu.
Ananionea mama huyu, ananionea mimi.
Mimi nakuonea.
wewe ulikuwa afanyaje huko kwanza?
Nilikuwa namtengeza TV mimi.
Kwa fundi wa TV?
Eh, kuanzia leo mama.
Kwanza lini? TV ya baba yako iko hapa ina wiki nzima hapa ionyeshe. Mjinga. Nilikwambiaje wewe?
Mimi nimemfumania.
Mwanza kuniwa na pressure. Una haya?
Wewe.
Kanionea mama huyu.
Watakunebisha.
Mimi nakuonea. Wewe kwangu.
Kanionea.
Watakunionea. Msamee baba, msamee, msamee baba, msamee, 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 msamee.
Ah!
Mwate, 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 mwate baba. Sasa wewe umefumania,
Yule mtoto mdogo anaweza nimemkuta nyumbani kwangu na mke wangu.
nishamkanya sana huyu. Na siku zote nakwambia leo ujue nilimwambia mara ngapi? Nilimwambia mara ngapi? Asiyesikia la mkuu vunjika gusi, haya ameona. Tushamkanya sana. Mpaka sasa hivi nampigia mzee Majidi simu kamwambia ndo napata habari kwamba amefumaniwa. Pole, pole sana.
Mume wangu tulia wa.
Au usinishike.
Kwanza wewe nyamaza. Wewe nyamaza, nilikuwa
Kwani nimefanya nini
Usinishike.
nakungoja kama leo.
nyanyarukia? Nimefanya nini?
Nilikuwa nakungoja wewe.
Usinishike.
Huyu mume wangu ananionea.
Nilikuwa nakungoja wewe. Nilikuwa nakutaka sana.
Usinishike.
Nyanyarukia mtoto wako alikuwa ananitengenezea TV. Huyu mume wangu
TV ipi?
Mbona
ananionea mimi.
Mimi nakuonea.
anaribia mtoto? Mbona anaribia mtoto?
Msikuharibii mtoto alikuwa ananitengenezea TV.
TV ipi?
Akutengeza wapi?
Ija ibadna.
Akutengeza nini?
Alikuwa anatengenezea TV.
Muongo huyu bwana, nimewakuta kwenye kiti, nimemkuta kwenye kiti huyu.
Mume wangu vipi wewe?
Nataka kuuliza swali Fauzia. Fauzia nakuuliza swali.
Uliza.
Huyu mfundi wa TV kuanzia lini ulimwambia huyu?
Fundi. Leo
Hajaniambia.
Kwa nini hukumwambia?
sikumwambia lakini alikuwa ananitengenezea TV.
Hajaniambia.
Kwani kuna shida?
Hebu ngoja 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 ngoja. Mwatakaje?
Nyanyarukia digal miribe, mimi sitaki vita.
Utake vita? Mbona anaribia mtoto?
Sitaki vita. Sikuharibii mtoto alikuwa ananitengenezea TV.
TV ipi wewe muongo?
Si TV yetu. Si TV yetu mume wangu.
TV ipi? TV ipi?
Mbona unanionea hivi wewe?
TV nyumbani kwangu.
Fauzia. Wajua Fauzia amenizoea. Hii ni kunizoea.
Huyu muongo.
Nyanyarukia.
Toka, kwenda,
Mimi mwongo.
Muongo.
nenda.
Au usinishike hapa, hakuna cha
Twende mume wangu.
Toka.
mume wangu, usinishike.
Toka.
Usinishike.
Twende, mimi naondoka na mume wangu. Twende.
Usinishike, nimekwambia usinishike bwana.
Fauzia toka nakwambia.
Nenda usinishike.
Nitakunyonya macho, toka hapa kwenda.
Usinishike.
Jinga.
Chukua na kofia la Shuaini mwenzako.
Ala, wewe nawe pia utakuwa bwege.
Yule mtoto mdogo nyumbani kwangu. Birukia.
Wewe ni bwege pia.
Sasa nitukana Birukia.
Wewe ni bwege tu. Watakaje kwani?
Wanitukana Birukia.
Watakaje? Hata umemfumania huko anaja kelele mbio kuja piga kelele hapa.
Sasa si nimekuletea hapa kesi ile.
Mtu mjinga gani wewe? Wataka ngumi?
Mchezo wa ngumi naujua, lakini sikupiga na wewe Birukia.
Wataka ngumi na mimi?
Sitaki ngumi na wewe.
Sema, sema twende.
Sasa Birukia, mimi sitaki kitu.
Uko poa? Sema.
Sitaki ngumi Birukia.
Jinga.
Nimekuletea kesi unisaidie kuitatua, wanaambia wataka ngumi na wewe Birukia. Mambo gani sasa?
Sefu, acha kunipanda kichwa wewe. Mimi naweza nikaparuka sama hapa na hakuna lolote. Toka, nenda.
Sawa, natoka.
Nenda.
Pia Birukia una maana wewe.
Hata wewe una maana, mbuzi ya kushoto. Jinga. Ala. Tumeona watu wangapi sisi hapa? Uliza Mombasa nzima, Majengo, King'orani, Chuda huko, uliza Kisauni.
Ala.
Hakuna cha kali kwanza, mimi ndo mkali wao sasa. Jinga.
Nyarukia jamani.
Born in town.
Kisanga cha leo nashindwa ni kipi jamani, nyanyarukia.